Tukae kwa amani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu wamependeza sana kama ilivyo kawaida yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uaminifu kabisa, ni wangapi waliamka saa 12 asubuhi ya leo wakajua ni saa 9 usiku? Bwana Yesu asifiwe. Mpo? Uliamka saa 12 ukaona giza giza ukarudi kulala, na leo umechelewa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kuwahi ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Tujifunze kuwahi ibada, watu wa Mungu. God is good all the times. Yes, kuwahi ibada ni ibada, si ndio? Kuwahi ibada ni ibada, ni utii. Ukifika asubuhi uanze na kuomba. Amina. Uanze na maombi, unafika unaomba. Mungu akubariki sana. Toa Biblia yako, toa notebook yako, zaidi sana fungua moyo wako. Amina. Fungua moyo wako, twende tukasikie kutoka kwa Bwana. Ni Jumapili nzuri sana ambayo Mungu ametupa, na tuna somo tulikuwa tumelianza. Amina. Kuna somo tulikuwa tumelianza linaitwa huduma tano, na nilianza kwa kufundisha mtume ni nani na anafanya nini. Nikaelezea kwamba mtume hakai sehemu moja, na mtume anatumwa aidha na nabii ama anatumwa na Yesu Kristo mwenyewe. Amina. Mtume anashushiwa divine appointment, anakwenda kufanya kile ambacho Yesu amemtuma kwenye eneo fulani, akipambana na nguvu za giza za lile eneo ili kuimarisha na kuanzisha ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo, kwa nini Mungu anaachilia haya? Maana katikati yetu kuna watu wako kwenye huduma tano na hawajui wameitiwa ipi. Kwa hiyo ni vizuri ukajua, ukijua upo kwenye huduma gani ama umebeba nini ndani, unajua sababu ya vita yako. Kuna watu hawajui kwa nini wanapambana sana na hofu, lakini kumbe ni kwa sababu wameitwa katika uongozi. Kuongea na mtu mmoja haikushindi, akija wa pili haikushindi, lakini wakishakusanyika watano, maneno yanakatika, huwezi kusema kitu. Kamhubiri Kristo kwa matendo, kamhubiri Kristo kwa tabia yako. Utume unaanza na karakta. Amina. Utume unaanza na tabia ya ndani. Mitume wa Yesu walikuwa ni watu walioongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu, walikuwa ni watu waliokuwa wamejawa na Roho Mtakatifu. Kuna vita zetu za kiroho hazihitaji mapambano tu, zinahitaji kiwango kuongezeka. Ukiongezeka kiwango, vitu vingine vinaondoka vyenyewe. Na ndio maana kuna siku unakuja unasema nimechoka, nimechoka, nahitaji tu mtu wa kuongea naye. Tukishamaliza kuongea, tunaomba na nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu zikija, kuna maumivu yanageuka kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zikija, kuna maswali yanajijibu yenyewe. God is good all the times. Na katika kuichambua ofisi hizi tano leo, nikasema tutaanza na ofisi ya kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Kama haukuwa na sisi Jumatano na Ijumaa, unaweza pia ukalipata somo lote kwenye YouTube la huduma tano. Jumatano na Ijumaa tuliongelea ofisi ya utume, na nikakwambia na wewe pia unaweza kuwa mtume kwenye ofisi ambayo Mungu amekuweka. Unaweza kuwa mtume kwenye chuo Mungu alichokuweka. Unaweza kuwa mtume kwenye eneo lolote Mungu alilokuweka, akakuweka pale, akakuamini kupambana na nguvu za giza za lile eneo. Kanisa la Efeso lilipambana na nguvu za giza na likasimikwa pale, ikawekwa kanisa la Pergamo na watu wakaokoka na injili ikatufikia. Vivyo hivyo, kukiwa kuna utume ndani yako, Mungu amekuamini kulitawanya giza na kuestablish nuru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuamini kwamba kupitia mikono yako giza linaweza likaondoka kwenye hilo eneo. Kwa nini Mungu anataka uyajue haya? Maarifa ya kiroho yapo, kuna maarifa ambayo yako neutral. Muovu akiyajua yanamsaidia, mtu wa Mungu akiyajua yanamsaidia. Sasa kuna watu ambao sio wa Mungu wamejijua kwamba wao ni madhabahu, kwa hiyo wana function vile vile kama madhabahu, na kwa sababu wanaishi kama madhabahu, neema ya kimadhabahu ambayo sio ya Mungu inawapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini inaitwa neema ya Mungu? Kwa sababu kuna neema isiyo ya Mungu. Amina. Kuna neema inaweza kuwa ni asili tu inakuletea vitu kwa sababu una akili ama kwa sababu umesoma, na kuna neema ya Mungu.
Amina. Kwa hiyo anayejijua kama ni madhabahu ya kitume anaishi kiutume, na Mungu atakuwa kila anapokutuma anakufinance na hauishiwi. Tunaichambua ofisi ya kinabii leo. Unayo amani mtumishi wa Mungu? Unayo amani mtakatifu wa Mungu? Kwa nini Mungu anakujulisha haya? Maana kuna siku mtu atakuletea ujumbe, utajua kuwatofautisha kwamba huyu amenipa ujumbe ni mtu wa rohoni na huyu ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu katikati yetu wanaitwa watu wa rohoni. Watu wa rohoni ni watu Mungu anawatumia kama kibebeo cha roho yake. Akitaka kuleta ujumbe anashuka, na hao watu wanajazwaga tofauti na watu wengine. Mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni anaweza asiwe nabii. Amina. Lakini ni mtu ambaye anaviangalia zaidi visivyoonekana na anatamani sana ufalme wa Mungu ujengeke. Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Kwa hiyo somo ni huduma tano na utendaji kazi wake. Kipengele tulicho leo ni cha unabii ama cha nabii. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 37. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema, mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ni waandikiayo, ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Maana yake mtu wa rohoni na nabii ni watu wawili tofauti. Mtu wa rohoni ni mtu aliyezaliwa kwa namna ya roho, ni mtu ambaye ameyakabidhi maisha kwa Yesu na nafsi yake ndani kimezaliwa kitu kipya ambacho ni kama mtu pia. Ukifunuliwa macho ya rohoni kuona ni mtu kabisa, lakini ni wa kiroho, na huyo ndio anayekupaga maonyo. Huyo ndio ambaye shida ikitaka kutokea unapata conviction, unasikia ndani yako kuna kitu hakipo sawa, anakwambia ingia katika maombi, maana ukiomba unani activate. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa rohoni ni nafsi yako iliyo ndani, ambayo mwili wako unapojichukua ukajiweka sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kumsikia mtu anaenda kutibiwa, anasema naenda kutibiwa Nairobi, lakini naomba mniitie wadogo zangu nipatane nao maana sitarudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia akifa tunaona maiti yake inarudi, si ndio? Sasa yule anayesema sitarudi, kwa hiyo nileteni watu wangu nipatane nao, ni mtu wa ndani. Ameona picha kwa kwamba nikienda huko mimi wa ndani, mtu wa rohoni, sitarudi, kwa hiyo nileteni niliogombana nao nipatane nao. Lakini bado tunaona mwili wake unarudi. Sasa unaposikia mtu wa rohoni ni yule mtu wa ndani ambaye anaweza kuwa activated, afu anaweza kuwa destroyed, ama anaweza kuwa neutral. Na dunia tuliopo saizi haina neutrality. Hakuna mtu ambaye yuko neutral. Ni lazima either uwe kwa shetani sana ama uwe kwa Mungu sana. Kuna mtu physically ni mwembamba, lakini spiritually ni mnene kwa sababu ameshiba neno. Mtu wa rohoni lazima alishwe neno. Mtu wa rohoni lazima awe activated, maana kuna maswali unawauliza watumishi, kumbe mtu wako wa rohoni anayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maswali unajiuliza unapokuwa mwilini huku, kuna vitu hauvielewi, lakini wa ndani anavielewa, anatafuta expression ya kuvitoa kwa ndani ya kuletee kwa nje. Mara ngapi umejifunza kitu alafu unahisi mbona hichi kama ninakijua? Mara ngapi umepita kwenye mtaa ambao huujui afu unasema mbona kama hapa nishawahi kufika? Ni kwa sababu mtu wako wa ndani ana uelewa mkubwa zaidi ya huyu wa nje. Amina. Mtu wako wa ndani ana uelewa mkubwa na anatafutaga sana mianya ya kuleta vile unavyovijua ndani kwa nje. Ndio maana kuna muda unakuwa pushed kuomba. Nimeuliza hapa ni wangapi wameamka leo saa 12, maana niliona saa 12 ya leo ilikuwa ina giza la saa 9. Sijui labda yengo ambayo mimi nakalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu waliamka huo muda wakasema ngoja nilale kidogo tena. Kuna wengine wametega alarm ya kuomba saa 10 na wameamka saa 1. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ametega ile alarm, ile zili inatokana na mtu wa rohoni. Mtu wa ndani anatamani kuamka huo muda kuomba. Lakini mtu wa mwilini huo muda ndio anazidi kubadilisha gia za usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kulitega lisali moja la maombi? Anayetega lile isaa, mtu wako wa mwilini anasema nitaomba lisali zima, alafu unaomba mpaka maneno yanaisha. Ukiangalia saa unaona zimepita dakika 17.
Bwana Yesu asifiwe. Mapambano hayo ni kati ya mtu wako wa rohoni na mtu wako wa mwilini. Kwa hiyo Paulo anasema mtu akiwa ni wa rohoni ama akiwa ni nabii ayatambue haya. Ayatambue yapi? Kwamba wa rohoni kuna maisha anaishi na kuna sheria anaziishi. Kama ambavyo kuna sheria za kimwili, ndivyo ambavyo kuna sheria za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo mwilini kuna sheria na mipaka, na wa rohoni pia anaweza kujiwekea sheria akajiwekea pia mipaka. Ukamwekea wewe kwamba unaweka ratiba saa 1 asubuhi mpaka saa 2:30 nitakuwa namlisha, atakuwa anakula neno. Kuna vitu roho yako vingi, vingi sana roho yako inavijua ambavyo mwili hauwezi ukavijua mpaka utakapofungua kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Unapofungua kitabu unashangaa mbona vingi unavyovisoma unavijua vyote, lakini ndani yako mwili, nafsi ilikuwa inashindwa jinsi ya kuvipush outside. Unapoomba kuna vitu unavisukuma kwenye mwili wa nyama na damu ambavyo vinabadilisha mwenendo wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maono ni kitu cha kiroho, lakini utimilifu wa maono unatakiwa uonekane mwilini. Ndio maana kuna mtu unakuwa comfortable naye, unasema huyu mbeba maono mwenzangu ama huyu mbeba maono wangu. Maana yake kuna kitu kiko ndani yake, ninajua ili tufikie lengo fulani la kimwili, kilicho ndani yake kitatoka, alafu kitatusaidia kufika malengo, ama kilicho ndani yangu na ndani yake vitakutana, alafu vitafikia lengo fulani kimwili na kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tenga muda wa kuombea maono yako. Kusudi la Mungu liko rohoni. Neema ya Mungu iko rohoni, lakini manifestation yake Mungu ameikusudia iwe mwilini. God is good. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15.
Nami nitasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15.
Amina.
Neno la Mungu linasema, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye atambuliwi na mtu. Ukikaa hapo tukikuangalia kawaida ni kama huyo ndio wewe na kila kitu ndio wewe hapo, lakini bado kuna mtu wa rohoni ambaye yeye atambuliwi na mtu, lakini Biblia inasema huyo wa ndani anayatambua yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu kabla havijafika, wiki moja kabla havijatokea, mtu wa rohoni anavitambua vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu namjua ambaye aliwahi kunishirikisha, anasema mtu wake wa karibu akibadilisha password, akibadilisha asubuhi, kama amebadilisha password saa 1 asubuhi, yeye akilala usiku anaiota, na akiota kesho anaingiza kwenye simu anaitoa. Mtu wake wa rohoni ameweza kufungua hiyo pattern. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mtu tena anabadilisha tena password. Akibadilisha password, taarifa inakuja kwa huyu mwingine, anaenda anaiota na anaitoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huyu mwingine anaendelea kubadilisha mpaka inabidi achoke, ajue kabisa kwamba huyu siwezi kumficha. Nafsi yako ina taarifa ambao mwili wako unazichelewa. Ukiomba, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anataka ujifunze haya leo? Najua kuna watu Mungu alishakuahidi kwamba mwezi wa 3 tarehe 5 kuna kitu kitatokea. Akisema vile, anayekiadapt kile kitu ni mtu wa ndani, alafu wa mwilini ndo anaweza kucheleweshwa. Ndio maana kuna ahadi zinatakiwa zitokee mwezi wa 3, hazijatokea mpaka mwezi wa 6, kwa sababu rohoni zilishaachiliwa. Sasa wa mwilini na wa rohoni wakiwa nguvu sawa, Mungu akisema tarehe 3, wewe upitishi tarehe 9 imetokea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwambia Ibrahimu, watoto wako wataenda uteka kwenye nchi, watakaa miaka 400. Ile 30 ilitokana na wao wenyewe, kuna knowledge waliikosa ikaongezeka miaka 430. Mungu sio mwongo. Mungu alisema Israeli itakaa Gosheni, itakaa Misri miaka 400, lakini ilikaa miaka 430. Miaka 400 ile 30 haikuwa ya mwili, haikuwa ya rohoni. Ya rohoni ilikuwa ni ile 400. 30 iliongezeka kwa sababu ya jinsi wakina Musa walivyokuwa wanajifunza, wana wa Israeli wanavobisha, wanavyotaka kutolewa, lakini bado wanataka kujenga confidence na huyu Musa anatutoa anatupeleka wapi?
Hilo taifa tungekuwa tunalijua basi, lakini ni taifa tunasikia eti Mungu anaenda kutupa taifa ambalo lina maziwa na asali, na mule ndani kuna kabila 6 kama sio 7. Je, hizo kabila hazitaki hayo maziwa na asali? Kwa hiyo njia nzima ama kabla ya njiani, wale watu wanagombana na fahamu zao. Ikapotea ile miaka 30. Bwana Yesu asifiwe. Katika ahadi ya Mungu kwenye maisha yako isije ikatokea hiyo miaka 30 kwa jina la Yesu. Ni lazima mtu wako wa ndani afanye kazi hand in hand na mtu wa nje ili vitu vitokee kwa wakati. Wengi katikati yetu ni watu wa rohoni, maana umeshazaliwa mara ya pili na neema inafanya kazi ndani yako. Lakini kwa nini tunaona vitu havitokei kwa wakati? Kwa sababu wa rohoni anaahidiwa, wa rohoni anapokea. Bwana Yesu asifiwe. Wa rohoni anavishika hivyo vitu, lakini wa mwilini ana shughuli nyingi sana, wa mwilini ana wasiwasi sana, wa mwilini ana dauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Wa mwilini ana vitu vingi vinavyoendelea ambavyo vinamfanya aamini kwamba hawezi kujitegemea, ategemee wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikitokea hivyo, yule mtu anaendelea kuchelewa na kuchelewa na kuchelewa. Mungu akavilete vitu vyako vitokee kwa wakati. Mungu akalete neema yako itokee kwa wakati. Mtu wako wa ndani akasukume hizo taarifa nje. Biblia inasema mtu wa rohoni anayatambua yote. Mtu wako wa rohoni anayoyatambua yakaje na mwilini kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja kugundua hichi, msimu mpya ukianza kwenye maisha yako, kuna taarifa Mungu anakukutanisha nazo. Ukitaka ujue kuna msimu mpya unataka kuanza, misukosuko ikianza, kuna taarifa anakuletea. Umewahi kwenda kanisani ukasema nimekata tamaa, hata leo nimekuja kwa kujisukuma, alafu ukasikia ujumbe unahubiriwa ni kama wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho unahubiriwa wewe. Maana yake kuna msimu unataka kuingia mpya, huo msimu umefungua mlango mpya. Lazima kila msimu uwe na taarifa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kila msimu wa maisha yako mpya unatakiwa uwe na taarifa fulani sahihi. Yamkini ulikuwa unatamani kujua manabii ni kina nani. Kuna vitu nitavielezea na Mungu atakufunulia, utajua okay, this is prophetic. This is a prophet. I am called to be a prophetess. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Nami nitasoma Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Amen. Amen.
Neno la Mungu linasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mchungaji alikuwa anatoa pepo siku, akapambana naye sana, so mtumishi tu akapambana yule pepo. Pepo akaambia, wewe unanitoa leo wakati mwaka jana tulikuwa wote kilabuni. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana tena akataja mpaka mwezi mpaka baa, tulikuwa wote kilabuni. Mtumishi akasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea kupambana na pepo na pepo akatoka. Mtakatifu, unapookoka kinachokukumbusha nyuma sio mtu wa ndani, ni memory ya kimwili. Amina. Hiyo ataki ya kuambiwa tulikuwa wote baa mwaka jana ilikuwa ni ataki ya kumtoa kwenye nafasi ili pepo asitoke. Kwa hiyo pepo akachambua kwenye makabrasha ya nyuma, akasema huyu anayeombewa na mchungaji waliwahi kukutana sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akarusha lile neno na mtumishi akarusha andiko, pepo akapigwa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mtumishi sio mimi. Kuna mtu hapo amewaza mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi. God is good all the times. Kinachokukumbusha madhaifu yako wakati unataka kupiga hatua sio mtu wa ndani. Kinachokukumbusha ni vingapi umeshindwa ambavyo vinakufanya usitimize kusudi, sio mtu wako wa ndani. Biblia inasema katika Isaya 43:18, msiyakumbuke mambo ya zamani wala msiyatafakari mambo ya kwanza, maana Mungu atatenda jambo jipya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake msiyatafakari. Tafakari inaweza kusukumwa mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Kutokea ndani ukatafakari nini hakiwezekani. Mungu mara nyingi akileta vitu anavyotaka uvifanye, vingi kimwili haviwezekani. Ili ukawe tegemezi kwake, lazima akwambie vitu ambavyo haviwezekani, ili ukawe totally dependent kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukamtegemee kwa asilimia zote, lazima akuletee maono ambayo kikawaida kuyabeba uwezi, na anayembebesha ni mtu wako wa ndani.
Anayemwambia atafanya hivyo ni mtu wako wa ndani, na anategemea instruction azitii mtu wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wengi ni watu ambao wamemaster kuvitoa vitu vya rohoni kuvileta mwilini. Amina. Ndio maana hata akikuelezea kwamba nimeona, anasema nimeona kana kwamba ameona kimwili, lakini kumbe hizo picha zinaonekania hapa, zinaonekana ndani ya moyo wake, zinaonekana ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa ndani analetewa picha, analetewa na majina. God is good all the times. Matendo 10:21. Matendo 21:4. Manabii walikuwa watu walionena chini ya msukumo unaotoka kwa Roho Mtakatifu kwa jina la Mungu huko Agano la Kale. Mtu aliyeitwa nabii kwenye Agano la Kale alinena kwa msukumo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini nafundisha kuhusu nabii na unabii? Maana yake unaweza usiwe nabii ukaletewa unabii. Kwa hiyo unavyojifunza haya, andaa notebook yako ambayo utaiita What the Future Holds. Alafu Mungu ataanza kukusukumia unabii. Hata kama we sio nabii, ataanza kukusukuma, maana alikuwa manabii anawashushia message ya kinachokuja. God is good. Anawashushia message ya nini kinatakiwa kujengwa, maana watu wanakiona kimejengeka, Mungu anakiona kimebomoka. Kwa hiyo Mungu anakwambia jenga ile madhabahu, ukiangalia imeshaisha, lakini Mungu anaiona imeanza kuoperate kwenye mazoea. Anakwambia ijenge kwa maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia anza kuijenga kwa maneno yako, utakuwa unatamka na vitu vinajengeka. Huo ndio unabii. Ukiambiwa, ukiwa foretold, Bwana Yesu asifiwe. Ukifanyiwa forthtelling, Mungu anakwambia kitakachokuja. Naomba nisomee Matendo 21:4.
Nami nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo 21 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, tukiisha kuwaona wanafunzi tukakaa huko siku 7. Nao wakamwambia Paulo kwa uweza wa Roho asipande kwenda Yerusalemu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao walikuwa ni mitume wamekaa na wanafunzi ambao ni wanafunzi tu wa Mungu, ambao wao ndio waliwafanya, yani wanaitwa new converts. Bwana Yesu asifiwe. Waongofu wapya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hao walikuwa ni new converts, watu waliotoka kuokoka, na walipokuwa wamekaa nao na manabii, nabii mmoja katika wale wanafunzi wakamwambia Paulo, usipande kwenda Yerusalemu. Kwa sababu gani? Paulo alikuwa anaenda kufungwa. God is good. Unaweza ukawa new convert kama hao, unaweza ukawa umeokoka kama hao, lakini ukiwa katikati ya kuabudu Mungu akakwambia muonye mtu asiondoke hapa maana anaenda kufungwa, muonye fulani asisafiri maana anaenda kupata ajali, na wewe kesho usitoke muda fulani kwa sababu kuna kitu kitatokea. Yule Mungu aliyekuwa anaongea kwenye Matendo ya Mitume ndio huyu anayeongea leo hapa. Hawa wanafunzi hawajatajwa kama manabii, wametajwa kama wanafunzi, lakini walitoa unabii. Bwana Yesu asifiwe. Walitoa unabii, na Paulo ambapo hakuwasikiliza hawa wanafunzi, Mungu akamtumia nabii tena baadaye anaitwa Agabo. Akamtumia Agabo akamwambia, mwambie huyo Paulo asiondoke maana anakwenda kufungwa. Bwana Yesu asifiwe. Nini kilikuwa kinazuiwa? Ilikuwa inazuiwa safari ya kwenda Rumi ya Paulo, na ilikuwa inazuiwa muda ambao Paulo ataenda kukaa na kuandika nyaraka nyingi sana. Ndicho kilichokuwa kinapigwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa anaelekea kwenda kuandika nyaraka nyingi kwa kile alichokipitia, nilikwambia Ijumaa kwamba Paulo injili aliyohubiri hakufundishwa na mtu, ilitoka mbinguni moja kwa moja. Hakukaa na mitume wakamfundisha, hakukaa na Yesu uso kwa uso akamfundisha, ilitoka mbinguni moja kwa moja. Kwa hiyo kilichokuwa kinapingwa ni kitu ambacho kimeshaonekana ndani ya kifua cha Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa una maono ya kimungu lazima uwe na unabii wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanavita sana, sio kwa sababu wao ni wazuri sana ama kwa sababu wana utajiri sana, ni kwa sababu maisha yao na hatua wanazopiga na sehemu walizopo ni unabii fulani uliwahi kutolewa. Kwa hiyo adui akijua kwamba wewe ni sehemu ya utimilifu wa unabii, anapambana ili ule unabii usitimie. Sasa akipambana na nabii anakutana na individual. Sijui kama hapo nimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamebeba message. Kuna message iko ndani ya mtu. Sasa ile message isimanifest, Kwa sababu ulishaambiwa kuna utumishi ndani yako ama kuna huduma ndani yako. Sasa ili kile kitu kisimanifest, shetani anakuwa anafuatilia kile kitu, alafu katika kukifuatilia kile ndio anakutana na wewe as an individual, kwa hiyo anakublock wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Umewahi kutoka kanisani ukaambiwa na mtumishi? Najua watumishi mpaka kufika kanisa hili umeshapita makanisa mengi. Umeshawahi kufika kanisani mtumishi akakwambia Juma, kuangalia vizuri, akwambia Jumanne iombee sana, ina kitu kikubwa sana. Jumatatu ikawa ndio siku mbaya kuliko zote. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ile Jumanne ikawa ndio the loneliest day, siku ambayo ina mambo mengi ambayo hata kuyaeleza uwezi. Kwa sababu gani? Adui akishasikia kuna message kwamba iombee Jumanne ina kitu, Jumanne ina kitu, yeye anakifata kile kitu, anakikuta kipo ndani ya mtu. Kwa hiyo ili akipate kile kitu lazima amzuie yule mtu, na ndio maana waliobeba unabii, waliobeba utajiri kama huduma. Kuna mtu utajiri wake ni utajiri, ila kuna utajiri kama huduma. Akipata yeye fedha, huduma zinasonga. Adui hashindani na individual, anashindana na ile huduma. Bwana Yesu asifiwe. Anashindana na ile huduma. Kwa hiyo unapoiombea ile huduma, hauiombei kama kitu tu cha kawaida. Unaombea huduma ukiwa unajua kabisa nyuma yako kuna watu wengi, na kila kupiga kwako hatua ni kupiga hatua kwa wengi. God is good all the times. Matendo 3:22. Manabii walitumika kulinena neno la Mungu kwa Roho, kwa kadiri Roho Mtakatifu alivyowafunulia. Manabii ni watu ambao Mungu aliwafunulia neno, sio maandiko. Aliwafunulia neno. Maandiko ni scripture, neno ni word. Sasa manabii ni watu ambao wanafunguliwa neno ndani ya scripture, ama wanafunguliwa neno ndani ya jamii. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukawa tumekaa hapa panaitwa nadhani ni Kunduchi, si ndio? Lakini kuna neno kwa ajili ya ile eneo, na hilo neno likifunuliwa, hiyo jamii inaanza kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Kila eneo lina neno lake. Kila himaya, kila huduma ina neno lake. Kwa hiyo manabii waliitwa kulifunua neno. Matendo 3:22.
Nami nitasoma
23. Yes.
Matendo 3 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, kwa maana Musa, Matendo 3:22, kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa vile ambavyo Mafarisayo hawakuelewa nini maana ya nabii na nini maana ya unabii, wakampinga Yesu alipokuja. Wakati hapo Musa alikuwa anamtabiri Yesu. Musa anakaribia kuondoka, alafu akawaambia wana wa Israeli, Mungu atawainulia nabii kama mimi wakati katikati ya ndugu zenu, msikilizeni yeye. Toka Musa amesema hivyo mpaka Yesu amekuja imepita miaka mingi, lakini kuna manabii wengine walitoa clear indications kwamba atakayekuja atatoka kwenye ukoo wa Daudi. Kwa hiyo watu wakawa wanafuatilia kizazi cha Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakawa wanafuatilia familia ya Daudi kwamba kuna mtu atainuka ambaye ametabiriwa, tutamsikiliza yeye, na bado alipokuja wakampinga. Unaweza ukapinga unabii na ukampinga nabii wa Mungu kwa sababu ya kutokulijua neno. Ili umjue nabii lazima ulijue neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekutana na watu wengi wanakuja kwenye counseling, na moja ya vitu ambavyo nimevisikia, kuna mtu alikuja akanishirikisha akasema kuna sehemu ameenda kuombewa, interest ni 200,000 ama 300,000, na ukifika pale kuna instructions, ukishazifata zile instructions ndio utapona. Bwana Yesu apewe sifa. Instructions za mtu kupona ni kutunza utakatifu.
Amina. Watumishi wa Mungu walioombea huko nyuma watu wakapona, waliwaambia tunza utakatifu na uwe mtu muombaji. Mgonjwa akija kuombewa, kama ana uwezo wa kufunga hiyo siku, kuna watumishi huko nyuma walikuwa wanamwambia hiyo siku afunge. Mgonjwa huyo anafunga na mtumishi anafunga. Kwa sababu ya nature ya magonjwa sasa hizi watu hawafungi wakija kuombewa, lakini mtumishi anaanza kwa kufunga alafu anaombea. Hatujawahi kusikia kwenye Biblia mtu akiombewa kwa pesa. Kwa nini Mungu ametaka ujue unabii? Kwa sababu kuna watu wanakuombea kwa pesa. Hakuna maombi ya pesa, kutokana na Mathayo 18 inasema mlipewa bure, toeni bure. Bwana Yesu asifiwe. Mlipewa bure, toeni bure. Kristo Yesu aliombea bure. Paulo na Petro waliombea bure. Interest fee haipo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama ni menta wako alishakuwa mkuu sana na akakumenta, ukisikia ameanzisha fee, ujue ametoka kwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo kwamba unafanya hivi na watu wanadondoka haimaanishi unatumiwa na Mungu. Any spirit can befall someone. Bwana Yesu asifiwe. Roho yoyote inaweza kumdondosha mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Mungu anataka ukajue ni nani mtu wa rohoni, ni nani nabii. Maana kuna watu katikati yetu mna vipawa, yamkini ulienda madhabahu isiyo ya Mungu ukavisubmit kule. Mtu aliye wa rohoni ama nabii asiye wa Mungu ana uwezo wa kukaa na wewe na vitu vyako vikazimika vikawaka kwake. Mara ngapi tumefungua station tunasema napenda watu wake wanavyoimba, napenda sana ni wanaimba, napenda sana praise yake. Unajua, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiipenda praise yake tuombee ihamie huku. God is good all the times. Na jifunze kuombea huduma tano. Jifunze kuombea watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuwa na muda kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Kanisa la Tanzania linatakiwa liwe kielelezo duniani, lakini ni mpaka utakapoinuka wewe na kuliombea. Watu wa rohoni wakayatambue mambo ya rohoni. Ni wangapi wanaiombea serikali pasipo kukata tamaa? Lakini ni mpaka kutokee threat ya kitu kibaya, utawaona watakatifu wanageuka, wanaanza kuombea serikali. Anza kuiombea kila siku, anza tu mazoea ya kuiombea kwamba Mungu, ninaomba wanaokaa juu pale ambao wana influence, wanapata influence ya kitu chochote kile, influence nayo wa influence ikawe wewe, maana ulisema viongozi wote wako kwenye mikono yao na mioyo yao ipo kwenye mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaomba ukawe wewe ndio influence yao. Ghafla unashangaa kule juu anainuka mtu anaanza kutetea kitu kilicho sahihi kama vile ulivyokuwa unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, mnaweza mkaomba hapa Mungu akabadilisha aina ya somo linalofundishwa. Kwa jinsi ambavyo mnaomba usiku, mnaweza mkakaa kwenye maombi mkasema, kesho tunaomba mchungaji afundishe kuhusu waimbaji, tunaomba mchungaji afundishe hichi. Ghafla nikifika hapa nafika na kichwa cha habari cha tofauti, alafu nafundisha tofauti kutokana na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na maombi, roho ya hofu inaishiaga kwenye maombi. Biblia inasema sikuwapa roho ya hofu bali ya ujasiri. Ni wangapi waliwahi kuomba mpaka wakasikia hofu imepungua? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawepo hapa tunakuona mtu kweli, mtu kweli kweli, lakini ni mwoga kweli kweli, na hiyo hofu inapambana sana na vijana wa kiume wa Kitanzania. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa ya wenzetu watu wengi sana wana confidence, sio mwanaume sio mwanamke. Kuna kipindi nilifika Nigeria na nikagundua kitu cha ajabu sana. Kila ambaye niliongea naye alikuwa ananiulizia kuhusu kuondoka kwao, lakini pia kila ambaye niliongea naye ana confidence kupita kiasi. Kila niliongea naye naambia Tanzania dola 100 ni yani dola 100 ni shilingi ngapi ya Tanzania? Ukitaja wanacheka, wanasema okay, lakini natamani nije huko, natamani niende Oman, natamani niende sehemu fulani. Lakini pia kitu nilichokuja kugundua kwao ni confidence. Bwana Yesu asifiwe. Ukifuatilia nyuma ya confidence yao, they are very prayerful people. They are very very prayerful. Watanzania wanajihurumia sana wakati wa maombi, tunaomba ki makeup makeup. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba ukiona waza mdomo wako mwekundu utabadilika, utarudi mweusi mtakatifu. Hatuwezi tukaomba tukavunja kweli kweli. Nisamee jamani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tusiombe ki makeup makeup. Nimeombewa ndio nimeondoka hofu leo, niseme Nilikuwa naye ada huyu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Iondoe hofu hapa. Tukifika muda wa kuomba, anza kupita hapa, omba. Omba maanisha. Afu kupata confidence sio kujifyatua akili, kuna tofauti. Tukishasema uanze kujifunza confidence, unajilewesha, unaanza kupitiliza. Hiyo sio confidence. Confidence inayopatikana kwenye prayer inakuwa na discipline. Bwana Yesu asifiwe. Confidence inayopatikana kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mmeona kuna trend ya harusi siku hizi za vijana, alafu bwana harusi na bibi harusi wanapewa maiki wanaongea. Mmeona? Mmeona kijana wa kiume anasema mimi ni kaka wa marehemu. Neno marehemu linatoka wapi wakati kila mtu alikuwa anacheka toka asubuhi? Ni kwa sababu unalazimisha confidence isiyokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ukimfuatilia yule mtu hakuwa na nia ya kusema kile, lakini ni kwa sababu ni mtu mwenye hofu sana, kwa hiyo kwa haraka sana ametaka amalize kusema anachosema, aingie kwenye kingine ama atue maiki. Unamuita bibi harusi marehemu. Mimi ningekuwa kwenye ile harusi, yule nisingemuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na bibi harusi angeumwa kesho yake, yule tusingemuelewa. Lakini shida ni confidence. Watakatifu, confidence haipatikani kwenye pombe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema confidence haipatikani kwenye pombe. Confidence inapatikana kwenye mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni akibeba vitu ambavyo anajua kabisa nina uwezo wa kuvideliver, huyu wa nje haogopi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wako wa ndani akiwa na hofu haipo nje. Ndio maana huko nje tunaweza tukakuona bold sana, lakini tukikuita hapa mbele, sauti inatokea hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Sauti inatokea hapa. Sauti ya mwanaume, sauti ya mwanamke inatakiwa itokee tumboni, tuisikie. Kitendo kwamba unaongea afu unatusogelea hivi, maana yake we mwenyewe hujisikii. Na hii ni shida ya kanisa, watakatifu hawana confidence. Sasa watu wakajifunze confidence kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakasema, lakini watu waliokoka wako tofauti, hawaropoki wao kwenye harusi zao, wakishika maiki ni kama wamezizoea. Sijui ni kwa sababu makanisani wanatangaza, sijui kuna nini kinaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Nilikuwa na Mtanzania mmoja siku moja amebeba saa nzuri sana. Amebeba ile saa alafu nyuma ameweka background yeye na mke wake. Polisi wakamuomba wakamwambia, naomba tuifungue tuione. Akawaambia polisi, na yeye ni Mtanzania na hapo ni South Africa, Oliver Tambo. Akashika ile picha akawaambia polisi, take it. I know you are searching, you think I have drugs. But if you search you don't find drugs, I slap 3 slaps, okay? Polisi wakashtuka kwamba jamaa ana confidence ya kupiga makofi nani? Polisi. Na anaambia ukinisearch usipokuta na kupiga makofi matatu. Polisi walisearch ile saa kwa uoga mkubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini watu ambao hawajaokoka wana confidence vile? Kwa nini watu wenye hofu ya Mungu ni waungwana lakini waoga? Wakiingia kwenye ofisi fulani wanamuuliza mtu, kuna mtu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unamuulizaga maswali ukiingia eneo, sio kwa sababu unajua anajua, muda ule umeingia naye na wewe unamuuliza ni kwa sababu hauna confidence. Mmekuja wote, mmetoka daladala moja, lakini mkiingia mnasema hivi tuna saini pale. Ili kitendo cha kusema tuna saini pale, unajua kabisa na yeye hajui. Kuna sehemu ya maulizo, lakini unafanya vile kwa sababu ya fear. Kanisa lina fear, watakatifu wana fear. Shuhuda hapa zinalaliwa kwa sababu ya fear. Kuna watu hawezi kushuhudia, wakija inbox kwangu wana confidence sana, lakini hapa ni fear. Kuna shuhuda sio confidential. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unaomba mwambie Mungu hakunipa roho ya hofu, ninataka nikasimame mbele ya mataifa. Hauwezi kusimama mbele ya mataifa umeshindwa kusimama mbele ya YADA. Bwana Yesu asifiwe. This is your platform. Narudia na kusisitiza, usije mbele kuropoka muda wa shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo ya kusema bibi harusi amependeza kama mbwa yasije hapa. Bwana Yesu asifiwe. That is not confidence. Confidence ya mtu wa Mungu inapangilia maneno kutoka ndani ya spirit. Kila linalotoka alitoki kwa sababu umeulizwa. Kuna watu wana overconfidence. You talk even those that the Holy Spirit does not speak to you. Unayatamka mpaka yale ambayo Roho hajayasema, lakini mwenye confidence ya Mungu kuna muda anapause kidogo. Mtu wa rohoni lazima ajiamini. Mtakatifu, wewe ni mtu wa rohoni. Mwenye unabii lazima ajiamini. Kwa nini nafundisha unabii? Maana katikati yetu kuna watu sio manabii na wana unabii. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi huko nyuma walisema watu wengi watakapogombana fulani atakuwa mpatanishi.
Nimekuona tabia yako uko tofauti na wengine. Wengine hawasemagi, lakini wakiwa wenyewe wanasema fulani yuko tofauti kati ya watoto wangu, na yeye ndio atakayewapatanisha wengine. Huo ni unabii, atawapatanisha wengine. Na huo unabii unakufuatilia hata kama mzazi hukumsikia anasema. Na ndio maana ndani yako kuna vitu vya tofauti vinachemka kwa sababu ya unabii. Unabii unakufanya uwe wa tofauti. God is good all the times. Najua una unabii kwa jina la Yesu. Yamkini uliupata kwenye hii madhabahu, uliupata madhabahu yoyote ya kweli, ama una neno. Ukisoma neno la Mungu ambalo linaendana na maisha yako, lakini uhalisia haufanani, maana yake huo ni unabii wa maisha yako. Unabii wa maisha yako unataka kujiamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninapofundisha hapa mtu anaanza kurecall alivyokuwa anakimbia presentation chuo. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ulivyokuwa na doji presentation na leo uko hapa tukiita shuhuda, una shuhuda ya moto kweli kweli, lakini huwezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye tuwe na shuhuda hapa, ama mtu mmoja mmoja ajitambulishe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja hapa mbele. Mmeona jamani, makanisa ya wenzetu wanasema naitwa fulani fulani na miaka 43. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mnaponiona hapa nimekwepa mishale mingi. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema watu wakatifu wafanye hapa, wengi watadanganya eneo la miaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijitambulishe hapa kwa miaka, lakini wear confidence. Ukiweza kwenye madhabahu hii mara moja, kuna ofisi utaingia, watu watasema huyo ndio tuliko tunamtaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna panelist watakuangalia na picha yako haitatoka ndani yao. Watasema this is the person we want. Oh, confidence haijapungua wala haijazidi. Amejibu kama tumetoka wote nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini shetani analishambulia hilo eneo? Ni kwa sababu ni la muhimu sana, eneo la fear. Fear is against faith. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na hofu unaongeza kiwango cha imani na upande wa adui. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia imesema waoga hawataingia mbinguni. Waoga wa namna gani? Waoga wa kusimama kumtangaza huyu Kristo. Mitume wa Yesu waliamini ambacho kipo ndani yao, wakawa tayari kufa. Manabii wa Mungu waliamini sana walichoambiwa, wengine hawakukiona kinatimia. Miaka 23 Yeremia kama kichaa anasimama kwenye mlango wa Yerusalemu, anahubiri, anahubiri, anaonya, anaonya, alafu anaondoka. Lile bonde la Hinomu watu wanaangamia wote. Alikuwa anaonya kwenye ile eneo, anawaambia watu bonde la Tofethi, sio Hinomu, bonde sehemu inaitwa Tofethi. Alikuwa anaonya kwenye mlango wa Yerusalemu miaka 23. Aliamini Mungu alichomwambia. Kuna watu katikati yetu sio kama Mungu hajawaongelesha, ila hawaamini walichokisikia. Kuna vitu ni mpaka ukavitake into consideration ndio vinatokea kwako, kwamba kuna unabii katika maisha yangu. Ule unabii utatafuta expression ya kujionyesha sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka utakapoutambua ndio Mungu atasababisha kile kitu kitokee. Nje na hapo, kuna watu wanapishana na unabii kwa sababu ya dishonor. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Galilaya walipishana na unabii kwa sababu ya dishonor. Hawakumheshimu Yesu kama nabii, walimuona Yesu kama mtoto wa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtaani kwetu Sinza nilipokulia, kuna watu wananiulizaga tukikutana, naambia Yusto, hivi kanisa linaendeleaje? Naambia safi. Una upako? Sasa hilo swali kulijibu inashindikana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema ninao una majivuno. Amina. Ukisema nina upako umejivuna. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema hey, Yusto bwana, Yusto bwana, Yusto. Bwana Yesu apewe sifa. Unabii unakatika pale, huwezi ukamtolea unabii yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu anakuja kwa kukuheshimu, ukimwombea vinatokea mara moja. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu ambayo kilicho ndani yako kisipoheshimiwa hakimanifest. Yesu, Biblia inasema alipofika kwao hakufanya miujiza mingi huko, akaenda kwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, ili Mungu akupe unabii ni lazima uiheshimu ofisi ya kinabii. Ofisi ya kinabii ikiheshimiwa, Mungu hataacha kuongea hata siku moja. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atakuongelesha kila mara baada ya somo hili kwa sababu umeheshimu neno linaitwa unabii, yani maana yake jumbe inayokuja mbele katikati ya Mungu na mwanadamu ili kubadilisha future ya mwanadamu.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakupe unabii wako kwa jina la Yesu. Nikwambie, madhabahu kama hivi ipo kwa ajili ya major prophets, major prophecies. Lakini minor prophecy unatakiwa upate kila siku, kila masaa 24 upate. Minor prophecy zije kwenye ndoto. Amina. Minor prophecy zije kwenye message. Kuna watu wanatuma message mpaka wanashangaa, huyu hana hofu ya Mungu, amenitumiaje kama hii? Ni kwa sababu Mungu anatumia kila kipande kukukusanyia unabii wako, kwa sababu you honor the office of the prophetic. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Taelezea baadhi ya kazi za nabii. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua Wakorinto wa kwanza. Baadhi ya kazi ambazo nabii anatakiwa kufanya. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 10. Kazi ya kwanza ni kuwatia moyo watu wa Mungu. Kama nabii hatii moyo, anakemea tu, hajakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna edification, comfort, elevation. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kwanza ya nabii ni kuwatia moyo watu wa Mungu. Kazi ya pili ya nabii ni kuonya, kuonya, warnings. Ukiwa na unabii ndani yako, hata kama sio nabii, unabeba maonyo. Ukifariji watu kuanzia Januari mpaka Disemba, hujawasaidia. Kuna kiwango cha utakatifu kinapatikana ndani ya maonyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mazuio yanapatikana ndani ya maonyo. Ukionywa, ukikemewa, kuna hofu ya Mungu inaongezeka, sio ya kumhofu aliyekuonya. Ukionywa na mtu ukamhofu yeye, umepishana na Mungu. Sauli alikuwa akionywa na Samueli, anamhofu Samueli, Mungu akamchukia. Amina. Mara nyingi sana Sauli alikuwa akikosea, Samueli anapewa neno, anaambiwa yule ambaye ulisema ulimpaka mafuta amenikosea, nenda kaongee naye. Nimemwambia akienda uwe wote, karudi na Agagi. Nenda kamwambie karudi na Agagi. Samueli anaenda mbele ya Sauli, anamwambia umefanya nini? Anaambia nimefanya kama Bwana alivyosema. Anamwambia no, hujafanya Bwana alivyosema. Nasikia kelele za mbuzi na kondoo. Maana yake umebeba mbuzi na kondoo na umemleta Agagi hapa. Aliposikia vile alimuhofu nabii. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu akamwambia huyo nimemkataa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatafuta ukaribu na mtumishi, hawajui kama wanakataliwa na Mungu. Tafuta ukaribu na Mungu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta ukaribu na Mungu. Mtumishi akawe ni kiunganishi tu cha wewe na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kuonywa na Mungu. Nikishakuonya mara ya kwanza na ya pili, Mungu akakuonye tena. Bwana Yesu asifiwe. Nikisimama hapa kwenye madhabahu kila siku nikaanza kumwambia mama fulani acha kwenda kwa waganga Januari mpaka mwezi Machi, watu watashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Saizi Mungu akakuonya acha kwenda kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Akaonye. Nasikitika nikiona kama madhabahu hii pia kuna watu wanaenda kwa waganga. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba isiwe kwenye kanisa letu jamani, tusisali na watu rutumbi. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa humu wasiende kwa waganga, nguvu iliyopo humu inatosha. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kazi ya pili ya nabii ni kuonya, ya tatu ni kufariji. Kutia moyo na kufariji tofauti. Kufariji, kuchukua neno la Mungu la faraja na kuliingiza kwenye mioyo ya watu. Muda ukiwa umeraruka moyo, unatafuta neno la nabii la kufariji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda sio wa kuonywa, ni muda wa kufarijiwa kwamba you will make it and you make it. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wanatia moyo, wanaonya, lakini pia kuna muda wanafariji. Kwenye maonyo kuna andiko linasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kutubu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaachiliwa hilo neno, na hilo neno linafanya uweke dhambi fulani wazi, alafu uiombee, inatoka. Kuna watu shetani hapati nafasi kwenye maisha yao isipokuwa kwenye udhaifu wao. Ukionywa juu ya udhaifu wako unakuwa aware nao, unakuwa unauombea. Kwenye udhaifu kuna ignorance. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaupuza udhaifu wao, wanasema ni kwa sababu kila binadamu ana udhaifu na mimi huu ni udhaifu wangu, potelea mbali. Hapana, haiwezi kupotelea mbali. Udhaifu unaombewa. Kanisa nasema udhaifu unaombewa. God is good. God is good all the times. Kujenga, kazi ya kujenga, kazi ya kujenga mwili wa Kristo, kazi ya kujenga mwili wa Kristo.
Kwa nini shetani ameishambulia Tanzania leo manabii na wachungaji hawakubaliani? Ni kwa sababu anajua huduma tano zikiungana kanisa limejengwa. Bwana Yesu asifiwe. Huduma tano zikiungana, mchungaji, mtume, nabii, mwinjilisti na mwalimu wakiungana, ukimkuta mtu wa Mungu mwenye maarifa makubwa hapingi huduma yoyote, anapinga mtu individually. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna nabii mmoja wa uongo atampinga huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku kulikuwa kuna debate sehemu, ilikuwa ni kwenye ibada. Kuna mtu akasema ofisi ya kinabii imefutwa. Na aliyeifuta ni Mungu kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanaendelea. Lakini pia baada ya kuja Roho Mtakatifu ofisi ile imefutwa kwa sababu haina kazi. Roho tayari ameshakuja. Kuna mtu akainuka akauliza swali akasema kama ofisi ya kinabii imefutwa kwa sababu ya ujio wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu naye anaitwa mchungaji, anaitwa mwalimu. Kwa nini ya walimu haijafutwa? Yule mtu akashindwa kujibu lile swali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angetuambia kama kuna ofisi ameifuta. Kitendo kwamba anasema aliwaita wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, maana yake hakuna ofisi iliyofutwa. Bwana Yesu apewe sifa. Usipoiheshimu ofisi fulani haiwezi ikachipua kutokea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo unaweza ukakaa Mungu akaanza kukuletea insight kwa sababu umejijua ni mtu wa rohoni, kwa sababu umejijua una unabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akaanza kukuletea sasa hizi maono. Hakuna ofisi iliyofutwa. Maarifa makubwa ya Roho Mtakatifu yanakusababisha uziheshimu zote. God is good all the times. Naomba nisomee hilo andiko. Ni Wakorintho wa kwanza 12:10.
Nami nitasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha. Kwanza sura ya 14 mstari wa 3.
Yes.
Neno la Mungu linasema, bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo.
Kuwajenga, kuwafariji na kuwatia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kazi ya unabii, kuwajenga, kuwafariji na kuwatia moyo. Na kwa nini nafundisha hivi? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa ni mwalimu lakini ukaoperate kwenye ofisi ya kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Wiki chache zilizopita niliwaambia muende kwenye semina ya mwalimu mmoja anaitwa Mwakasege, si ndio? Ile semina yote hakuwa mwalimu. Amina. Ile semina hakuwa mwalimu, alikuwa nabii. Amina. Ile semina yote alioperate kwenye ofisi ya kinabii. Fuatilia kama ulienda kwenye ile semina ukaandika aliyoyaongea ndiyo yanayotokea sasa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Alisema muombee sheria kisije kikapita kikaingia kitu ukapata msaada ambao huo msaada utaelekeza we kuingiziwa kitu kisicho sahihi. Ameongea mwezi mmoja umepita na mmeona kinachotokea. Maana yake he stood in the office of a prophet. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukawa ni mfanyabiashara na Mungu akakuhamisha uko kwenye biashara yako wiki mbili kwenye hiyo biashara, you are standing in the office of a prophet. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu wanavyokuletea ni vya kinabii. Sasa unauliza Mungu, mimi ni mfanyabiashara, nifanyeje na hayo unayoniambia? Na unapishana na kusudi la Mungu. Yeye angemwambia Mungu, mimi ni mwalimu, mbona unaniambia somo la forthtelling? Why am I forthtelling? Mungu, mtafute nabii. Tusingepata hichi ambacho tumekipata. Bwana Yesu apewe sifa. Tusingepata yale maarifa, ingawa baya limepita, lakini bado tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa kuna ubaya umepita, lakini bado tunaomba. Akawa anaongea anasema, you change the vision, you change the future. Maana yake aliona kuna watu wanataka kutubadilishia vision ili kutubadilishia future. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi anasimama anasema msituharibie watoto, maana yake ni ruksa kuharibu wakubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi anasema msituharibie watoto, hizo sheria zenu mzitii mkiwa wakubwa, mzifuate mkiwa wakubwa. Maana yake sheria zenu zipo, lakini mkiweza kuchagua mzifate. That is not right. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake aliyekaa juu ya wote anaweza kukemea wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini a prophet once stood na akatuambia kwamba this will happen. We need prophets in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. We need the prophetic in Jesus name. We need a mighty prophet to change the stupidity that is going on.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisema watoto maana yake ni watu walio chini ya miaka 18. Leo tunaona, nikwambie mtakatifu, nadhani kuna sheria zinasema hata ukiwa na miaka 40 usigombee urais. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaamini katika age fulani. Sasa kama wa miaka 40 aaminiwi kusimama kule juu, niambie mtu wa miaka 18 ambaye tunasema huyu wa miaka 18 ndio asiguswe, aguswe wa miaka 19. Leo tuna watu wana miaka 22 hawajielewi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake katika kuto kujielewa kwao mpaka 25 wanaweza kunajisiwa, alafu we are changing the future kwa sababu kuna mtu ana maono mabaya ametufinance, na mtu yoyote mwenye maono ana finance maono yake. Alivyo finance maono yake yamepitisha kitu chake. Bwana Yesu asifiwe. We need the prophetic, na ndio maana mtu alisimama kwenye ofisi ya nabii, ingawa sio nabii, akatuonya, na leo ndio haya yanatokea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakutumie kujenga kwa jina la Yesu. Mungu akakutumie kufariji kwa jina la Yesu. Ukiziangalia hizi kazi utaziona hata wewe unaziweza. Kuonya unaweza, kufariji unaweza, kukemea unaweza. Ni kazi ya nabii kukemea. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kasimame njia panda ukakemee kwa jina la Yesu. Wanaume wenyewe ndio hao wamebaki wachache, na leo tuseme kwamba wakiweza kujiamulia, kuna watu watakatifu wana nature za mediocrity, wao hawawezagi kujiamulia. Nadhani huko shule mwahi kuona kuna mtu mkisema tukafanye vurugu anasema twende, mkisema lakini tutakamatwa anasema kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mkisema hatukubali tuko tayari kufa, anawaambia mimi mwenyewe niko tayari. Mimi niko tayari kufa kwa sababu hata nisipokufa kwa sababu naweza nikafa bila sababu. Alafu wakitokea wengine wakasema lakini kweni makini, kuna CCTV camera, anasema anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hao tusipowafanyia maamuzi wote watafanywa vibaya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hao tukiwafanyia maamuzi mabaya tumenajisi taifa lote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu kibaya kitaingia aliyesimama juu akiwa mediocre. Amina kanisa. Nasema kuna vitu vibaya vinapenya aliyesimama juu akiwa mediocre. We need the prophetic. God needs you as a prophet. Bwana Yesu asifiwe. God needs to prophesy through you. Mungu anataka atabiri kupitia wewe. Tunakataa hizo roho kwenye taifa letu kwa jina la Yesu. Nasema tunakataa kwa jina la Yesu. Watakatifu hamja notice, lakini usiku umekuwa mrefu sana sasa hizi, na usiku umekuwa active sana, nyinyi hamjajua. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini huko hapa kazi zako zinakufanyaga pia usiku uwepo huko barabarani. Usiku umekuwa mrefu sana na umekuwa na activity nyingi sana, na tukiamka asubuhi tumechoka, tukiamka asubuhi fedha haipatikani, tukiamka asubuhi chuki imekuwa nyingi. Kuna watu hujawakosea wamechukia tu, ni kwa sababu kuna spirit zinatembea na zinaamua maisha ya watu, na wanaozisapoti ni watu. Bwana Yesu asifiwe. Na wao wanafanya intentional. We are so natural, we were not meant to be gays and homosexuals. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hujajua, Mungu amereserve bara la Afrika hivi liwe makimbilio. Makimbilio tena ikiwa ni sehemu ya kukimbia, watu watakimbilia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nasema hapa palikuwa ndio sehemu ya makimbilio. Maji yakikauka dunia nzima, watu waje kunywa hapa, na watu wakijua kwamba watu wanatakiwa wakanywe maji Afrika, Afrika yenyewe iletewe kitu kama hichi kwa sababu ya mediocrity. Nabii amenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kuiweka wazi dhambi, kutangaza haki. Ya kwanza ni kuweka wazi dhambi, kutangaza haki. Jamani, nikisimama kwenye madhabahu nisipoongea haya nitakuwa sijaitendea madhabahu haki. Amina. Tunaukataa ushoga Tanzania kwa hali na mali kwa jina la Yesu. Hebu muombee mtoto wako wa kiume kwa nguvu sana. Amina. Muombee binti yako ambaye hataki kukaa katikati ya watu. Ukiona mtoto wako wa kike hataki kukaa katikati ya watu, ana hasira sana, anapenda kujitenga, yuko tofauti, hebu anza saizi, beba mzigo, alafu wewe unaomba ukiwa umeshika viuno, umeshika sehemu zako ambazo alikuwa kukaa, tumbo lako, unamwambia we mtoto, hii ndio ilikuwa madhabahu yako ya kwanza. Amina. Madhabahu ya kwanza ya mtoto ni tumbo la mama yake. Hapa ndipo ulipotokea na sikuzalia kaburi. Ninakuombea kwa damu ya Yesu, hautakuwa aibu, hautakuwa aibu, hautaniaibisha. Nasema hautaniaibisha kwa kuwa nina nguvu ya kuamua hatima yako. Mimi naamua kwa jina la Yesu, hautaniaibisha katika jina la Yesu. Na kama ni mtoto huko mahali hapa, ukiwa unamwombea mama, unashika kitovu, unamwambia Mungu, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Kuna siku nilikula kupitia yule mama, kupitia kitovu, leo atakula kupitia kitovu changu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapitisha sehemu ya neno iliyo ndani yangu ikawe ndani yake. Neno haliwawi. Nimesikia wanataka kumuua mama, hawatamuua, anakula kwa kitovu changu Kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vinatoka vinaenda. Ndio maana wenzetu wanatushinda kwa sababu wanaomba kwa maarifa. Ukikuta wa Nigeria wanaomba, ukikuta kuna mataifa yanaomba, hayaangalii uwanja. Bwana Yesu asifiwe. Yanaomba, watu wanaomba kwa kumaanisha, wanasema ulinilisha miezi 9, leo nitakulisha kwa damu ya Yesu, nitakulisha kwa damu ya Yesu. You have to change. Na wanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Wanabadilika. Kuna maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kanisa Nigeria kila mwisho wa mwezi wana maombi ya kunena kwa lugha masaa 17. Bwana Yesu asifiwe. Wananena kwa lugha masaa 17. Sio lugha za kishetani ukitoka hapo unasengenya. Wananena kwa lugha mpaka kanisa linanukia harufu ya beberu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa mpaka linatoa harufu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linahisi mpaka linatokota, watu wananena kwa lugha, wanaomba kwa ajili ya future ya watu wao. Tukiangalia watoto wa kiume walivyolegea hivi, nyinyi mnasikia amani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia vitoto vilivyolegea leo, mtoto hataki kuonywa, leo mtoto hataki kukemewa. Kuna mtoto ukimwangalia akienda shule akirudi, unajua kabisa aliyeenda ni mwanangu, aliyerudi huyu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu aliyerudi ni mtu mwingine. Ukimshika ashikiki. Ukijaribu hata kumbendi hivi, mtoto wa bendi, mtoto amenyoka kama nguzo. Mambo haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto ukitoa station ya katuni ya kishetani analia, anagaragara. Huyu mpaka saizi haujaona kwamba kuna connection kati yake na yule shetani kwenye katuni. Ukiweka mahubiri anaboreka, anasinzia. Huyo kanisani tutakuja kumwamsha na maji gani? Bwana Yesu asifiwe. Mtafanya nini na kana chupa ya maji hapa? Bwana Yesu ape sifa. Maana huyo mtoto sasa hawezi kuamka wakati unahubiri. Ikiwa kwenye TV alikuwa hawezi kuangalia. Kuna watoto na nyinyi mnajua, mkitoa station ya katuni anabadilika. Anatoka sebule anaenda kucheza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usianze kumprogram mapema kwamba lazima uangalie mahubiri? Lazima uangalie nachokiangalia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nasema atakuwa nenda kazi angalia katuni nazo ziangalia hata dakika 5 utaona kichwa kinauma. Katuni zimejaa mashetani. Kuna ngoma inaitwa Voodoo Dance. Bwana Yesu asifiwe. Kutokea Haiti, ni ngoma ya shetani. Na ndio maana kuna vitu viliwahi kutokea Haiti ikapigwa sana kwa sababu kuna voodoo dance wanamchezea Lucifer. It is called the drum of Lucifer. Leo kuna katuni mule na mtoto wako anamjua voodoo na anayepiga ile ngoma, na ikipigwa naye anacheza vile vile, ananesa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanao ananesa kama voodoo mule ndani, hauoni tofauti mpaka siku atakapokuambia mama, liwalo na liwe. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, naeleweka? Hii somo linaeleweka? Najua kuna kanisa watakalohubiri kama hivi, wakihubiri sio kama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ndio napata amani nikitoa kile Mungu anachoniambia. Moja ya kazi ya nabii ni kukemea na kuifunua dhambi. Mwanao asiangalie katuni anayoamua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mwanao asiwe na marafiki anaoamua yeye. Kuna rafiki unamwambia nikikukuta naye. Bwana Yesu asifiwe. Jamani watakatifu, nyumbani kwetu nilikuwa nikirudi saa 12 na dakika 1 napigwa kama mwizi. Dakika moja. Kwa hiyo saa 12 ndio kombolela inanoga. Bwana Yesu ape sifa. Na nyumbani kwetu ndio karibu na uwanja kuliko kote. Kwa hiyo saa 11 na dakika 59 niko karibu na geti na kombolela ndio imenoga. Sikitokea bahati mbaya siku hiyo mimi ndio nazinga basi. Bwana Yesu asifiwe. Na wadalika watakaopatikana hapo hapo, ikifika saa 12 naingia ndani, watoto wanakuja kuchungulia na rufa, wanasema kesho usitoke mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ili wenzangu wasifaidi wakati mimi narudi ndani, ikifika mpira mwishoni mwishoni naenda nachomoa magoli. Bwana Yesu asifiwe. Magoli yale ya kuchomeka. Kwa hiyo wanajua kabisa ikifika saa 12 Yusto anarudi ndani. Kwa hiyo ikifika kule kuna mtu anakaa goli hili na goli hili. Wanajua yule jamaa mweupe atachomoa magoli. Bwana Yesu asifiwe. That was a discipline. Hata leo nikikaa mwenyewe saa 12 niko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sheria za kimataifa saa 12 jioni rais anatakiwa kuwa ndani, kama ulikuwa hujui. Ukikutana na rais mtaani saa 6 usiku utajiuliza huyu ni rais wa nchi gani na anafanya nini huku? Labda awe juu ya ndege. Ni uongo watakatifu? Bwana Yesu asifiwe. 12 rais anatakiwa kuwa ndani. Kuna vyakula mtoto anachagua leo na mzazi anasema mwanangu hari na niliu, wewe ulikuwa unakulaga hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ulikuwa unakulaga, ulikuwa unachagua vyakula wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ulikuwa unachagua vyakula. Umekuwa leo umekuwa imara, mwanao ametoka mapingili kwenye tumbo, haeleweki. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mashavu kumevimba mpaka upembeni kwa sababu anachagua vyakula na wewe unafanya vile anavyotaka yeye.
Lakini zamani tulikuwa kuna sheria nyumbani kwetu, hakuna kuchagua chakula, lazima kulala mchana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kulala mchana. Leo kuna watu wanahangaika kweli kweli kwa sababu hawakutengenezewa aina fulani ya msingi. Wewe umetengenezewa msingi, lakini kwa sababu ya ukisasa, Bwana Yesu asifiwe, na majina fulani hivi ya kuigiza. Kuna majina unajua kabisa mtoto akiitwa hapana haja ya kutaja, ila kuna majina ukisikia mtoto anaitwa unajua kabisa wazazi wake ni waigizaji. Amina. Kuna waigizaji wamejaa leo na wanaishisha watoto maisha ya maigizo. Anza kuwaishisha watoto maisha ambayo ulilelewa wewe, maisha ya kuwatengeneza watoto kuwa ngangali. Ukisema wewe neno ni mwisho, lakini kuna mzazi leo akisema kitu anamwambia mtoto wake angalia, hawezi kuangalia, lazima umwangalize. Ukiwa na unabii ndani yako na Mungu anataka kuiadhibu sehemu, hakuachi, lazima akutumie wewe ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katikati yetu madhabahu ikitaka kushambuliwa, Mungu anawaonyesha, anawaambia kwamba miezi miwili ijayo hii madhabahu itapitia changamoto ya kifedha, itapitia changamoto ya mashtaka, itapitia kitu fulani. Anakuletea maonyo juu ya hukumu ijayo, nzuri ama mbaya, anakwambia omba. Bwana Yesu apewe sifa. That is a prophetic message. Kuonya juu ya tabia ya kidunia na uvuguvugu wa watu wa Mungu. Kazi nyingine ya nabii ni kuonya juu ya tabia ya kidunia na uvuguvugu wa watu wa Mungu. Yohana 17 mstari wa 15. Kitabu cha Yohana 17:15. Amen.
Yohana Mtakatifu sura 17 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema waombee watoe kwenye ulimwengu kwa sababu amewaona wana tabia ya kidunia. Sasa kuwatoa kwenye dunia haitakuwa solution. Kwa hiyo anasema siombi watoe ulimwenguni, lakini naomba uwaepushe na yule mwovu, maana yeye ndio anawafanya wawe na tabia ya kidunia. Amina. Mstari wa 16,
Neno la Mungu linasema, wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
anayeongea hapo ni nabii mkuu Yesu. Anasema wao sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia hawa sio wa ulimwengu, maana yake haya matendo wanayowafanya wawie radhi, maana ninajitahidi pia kuwarudi na wafundisha kuwarudi. Alafu mstari wa 17 akataja anafanya nini ili kuwatolea tabia ya ulimwengu. Mstari wa 17,
Neno la Mungu linasema mstari wa 17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
uwatakase sasa ili watoke katika tabia ya uvuguvugu, maana neno ndio linamtoa mtu katika uvuguvugu. Bwana Yesu asifiwe. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio hiyo kweli. Mungu akatutakase kwa neno lake kwa jina la Yesu. Wepesi wa ndani wa kutambua uovu. Kazi nyingine ya nabii ni uwepesi wa kutambua uovu na uwezo wa kuchukia yasiyo haki kwa matendo. Uwezo wa kuchukia yasiyo haki kwa matendo. Zaburi ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya pili mstari wa kwanza na wa pili anasema, mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Daudi anachafukwa ndani ya spiriti yake juu ya mataifa wanavyofanya ghasia, juu ya mataifa wanavyojipanga kinyume na kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya function ya nabii ni kuchukia dhambi na kuchukia vile ambavyo inaendelea kuonekana ni kitu cha kawaida. Ukiwa, kwa nini nasema hivi? Ukiwa unasali kanisa la kinabii unakuwa na roho ya kinabii. Ndani yako unakuwa na chuki na ubaya unaoendelea na kupenda haki. Kuna haki zingine zinakushinda hata wewe, lakini bado unazipenda na mpaka utaziweza.
Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kinabii inachukia dhambi. Roho ya kinabii ina expose ubaya sehemu ulipo, alafu inaanza kushughulikia ugeuzwe kuwe wema. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuelewa kwa makini hatari ya fundisho la uongo. Kuelewa kwa makini hatari ya fundisho la uongo. Matendo 20, 29 na 30.
Nami nitasoma Matendo sura 20 mstari wa 19 na 20. Neno la Mungu linasema,
Mstari wa 29 na 30.
Mstari wa 29 na 30, neno la Mungu linasema, na najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kundi lilikuwa likiangaliwa ni kama wote wako pamoja, lakini mtumishi huyu anatoa unabii. Anatoa unabii baada ya kudetect roho ya uongo katika hatua za awali kabisa. Ameona kuna roho isiyo sahihi sehemu inachipuka, alafu anasema najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu wasilihurumie kundi. Mbwa mwitu anasimama kwa ajili ya roho ya uzinzi. Anasema kuna spirit itaingia isihurumie mtu, alafu itaanza kutafuna kundi. Alafu anasema katikati yenu watainuka watu ambao wata preach against gospel. Maana yake unabii huu umedetect roho iliyo kinyume na true gospel. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na roho ya kinabii unaanza kuzijua injili zisizo sahihi. Roho ya kinabii haiambiwi mapema kabisa, unaanza kujua kwamba this gospel is not of God. Hata kama sijui injili, lakini hichi kinachohubiriwa kinaanza kukuirritate kwa ndani, kinanyonya nguvu zako. Spirit isiyo ya Mungu ikisimama mbele inaondoa nguvu zilizo ndani yako. Unaanza kuelewa. Ukiwa na roho ya kinabii unaelewa fundisho lisilo la Mungu. God is good all the times. Taendelea tena Jumatano, Mungu akinipa neema. Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya kuendelea kuchambua ofisi ya kinabii, na Mungu aendelee kukufunulia. Kwa ambaye umechelewa, tunajifunza huduma tano. Amina. Na Mungu akaanze kuzifungua, tutakuwa tunaziona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu akisimama hapa mbele anachopokea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, it is about their business. Tukiongelea engo ya kiserikali ambayo inapitia labda inafanya maamuzi yasiyo sahihi, yeye inamlenga kwenye business. Bwana Yesu asifiwe. Ikitokea skendo ambayo inalichafua taifa, yeye anaangalia kwenye engo yake ya business, manake huko ndiko alikoitiwa na Mungu anaitambua biashara. Suleimani alifanya biashara na mataifa yaliyo karibu naye, hakupigana hata siku moja. Alikuwa anafanya biashara, anaagiza ngano, yeye anachukua mierezi, anamjengea Mungu. Mierezi haipo kwenye taifa lake, lakini kwake ikajaa kwa sababu alikuwa anauza ngano. Barter trade started with Suleiman. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anafanya barter trade, anatoa goods naye anapokea goods. Tusimame.